Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunamshukuru Allah ambaye kwamba ametuafikia tukaweza kuja kuelezea masala ya darsa hizi za Ramadhan, tukiendelea na kitabu chetu ambacho kwamba ni Al-Anbiya wan-Nubuwa, kuelezea manabii na kuelezea utume wenyewe. Tuko katika kumwelezea Nabii Allah Musa alayhi as-salatu wassalam. Leo tutaelezea hifdhullahi li Musa, hifdhi ya Mwenyezi Mungu juu ya Nabii Allah Musa, wa tarbiyatuhu fi baiti Firaun, na namna gani alilelewa ama na kulelewa Nabii Allah Musa katika nyumba ya Firaun, kwa sababu Nabii Allah Musa alikulia na akawa ni mtoto katika nyumba ya Firaun, na hata tutaelezea katika darasa za mbele akawaitwa Musa ibnu Firaun, kwa sababu ziko sababu mbele maana yake ambazo kwamba zimepelekea mpaka Musa akawa yuko ndani ya nyumba ya Firaun. Tutaelezea zikifika wakati wake sababu hizo. Tarikhi yasema waqad waladathu ummuhu, mamake Musa alimzaa Musa alayhi salamu khufyatan, kisirisiri, kwa sababu kama tulivyoelezea darasa za nyuma ya kwamba mwaka mmoja watoto wakitindwa, mwaka mmoja wakisamehewa. Nabii Allah Harun alizaliwa mwaka ambao kwamba watoto hawatindwi. Tukaelezea kwamba mamake alimzaa alania, amina, mutmainna, wazi wazi, tena akiwa ametulia kabisa. Lakini ikasadifu mazazi ya Nabii Allah Musa ni mwaka ambao kwamba watoto watindwa. Sasa mamake akamzaa kwa kujificha. Wajaalat, na akawa huyu mama afanya kazi ya kumnyonyesha, turdhi'uhu, amnyonyesha Nabii Allah Musa. Wa hiya wathiqa, na yeye akawa yuko na wathiqa, manake imani na nguvu kamili ya kwamba min hifdhillahi ta'ala lahu, Mwenyezi Mungu atamhifadhi mwanaye ambaye kwamba ni Nabii Allah Musa. Falamma khashiyat alayhi min as-saffahina min zabaniyati Fir'aun, mama alipomchelea mwanaye asijakatindwa na askari wa Firaun, kwa sababu Firaun alitoa oda akapanga jeshi, kazi yao wao ni kutinda tu watoto wanapozaliwa, na akawaambia wale alqabila, wapokezi wakunga, kwamba mkimpokea mtoto kama ni wa kiume atindwe, na kila mkunga ama kila mama mpokezi akapatwa askari akawa wafuatana naye, akaenda kuzalisha, askari amemfuata, akizaliwa kijana wa kiume huwa ni mwenye kutindwa. Sasa ikatokea bahati akazaa mama huyu kumzaa Nabii Allah Musa kisirisiri. Sasa lakini akawa na wasiwasi, wakati wote ukija askari hapa, wakisikia mtoto yualia nyumbani wataka kujua, na kama ni wa kiume atatindwa. Ittakhadhat sanduqan, kama alivyoletewa ilham na Mwenyezi Mungu ya kwamba atengeze zile sanduku, tabuti lile, kisha akajalia na akatia katika ile sanduku pamba ndani. Thumma wada'at fihi walidaha, kisha akamweka ndani ya lile sanduku tabuti walidaha, mwanaye ambaye kwamba Nabii Musa. Wa aqfalat as-sanduq, mama akalifunga lile sanduku. Wa alqathu fi nil, akalitupa lile sanduku na akalieka katika nahru Nil. Kisha wa amarat ukhtahu, mama huyu akamwamrisha ukhti yake Musa, mkubwa wake, ambaye kwamba kwa lugha ya kisasa sister yake, antatabba atharahu, afuate athari za lile sanduku. Waqad fa'alat dhalika kullahu biwahyin min Allah subhanahu wa ta'ala biilhamin minhu wa irshad. Na mama ayafanya yote haya kupitia ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya ala yaqinin, na mama huyu ana yaqin min anna Allah Subhanahu wa Ta'ala sayahfadhu laha hadha almaulud, ya kwamba Mwenyezi Mungu atamhifadhia huyu kijana. Vile vile wayarudduhu ilaiha, Mwenyezi Mungu atamrudisha kijana wake nyumbani kwake kwa mama huyu. Walan yastati'a Firaunu qatlahu, na Firauni haezi kumuua kijana huyu. Hatta walau asbaha baina yadayhi, hata kama kijana atakuwa mbele ya Firaun, lakini mama ana imani na Mwenyezi Mungu amemtia ilham ya kwamba mwanangu atarudi salama salmini. Falamma alqatu fi nil, sasa sanduku lile mama alipolieka katika Nahru Nil, intalaqa almau bihi yarfa'uhu almawju marratan wa yukhfidhuhu ukhra, maji akaanza yakatukua lile sanduku. Yarfa'uhu almawju marratan, mawimbi yakawalainua lile sanduku mara mara, wa yukhfidhuhu ukhra, alafu leteremsha chini. Manake kama vile jahazi linavyotembea, wimbi likija jahazi yapanda juu, likiondoka lateremka chini, wahakadha. Sasa lile sanduku likawa limefuata maji, mawimbi yakija lainuliwa juu, mawimbi yakipungua nguvu lateremka chini. Ndio hiyo yarfa'uhu almawju marratan wa yukhfidhuhu ukhra hatta wasala ila baiti Firaun, mpaka sanduku lile likafika katika nyumba ya Firaun. Wa bainama kanat aljawari yaghtasilna wa yastaqina, walipokuwa vijakazi wa Firaun, watoto wa kike hawa, yaghtasilna, walipokuwa katika mto waoga na huku wakitota maji, absarna hadha tabut, wakaja wakaliona hili sanduku. Fa akhadhnahu, wakalibeba sanduku. Wadhananna anna fihi mala, wakadhania ya kwamba ndani ya hili sanduku kuna mali. Fahamalnahu ala halatihi, wakalibeba sanduku vile vile kama huwa, vile vile lilivyo, hawakusubutu kulifungua wala kutakujua ni mali ipi ambayo kwamba iko ndani, kwa sababu walikuwa wako katika tahta amr, na huku kila mtu aogopa sija kafanya kitu kisha baadaye akapatikana na makosa. Kwa hivyo walipolishika lile sanduku na wakaliona ni sanduku ambalo kwamba lina uzito, wao kwenye fikira yao walidhania kwamba ndani yake kuna mali. Wakalibeba ala halatihi, vile vile lilivyo, hata wasalna bihi ila sayyidatihinna Asiya, mpaka wakaenda kwa bosi wao ambaye kwamba ni mama Asiya, mke wa Firaun, zaujati Firaun. Falamma fatahatuhu, mama Asiya alipofungua sanduku, raat fihi alghulam, akaona ndani kuna kijana ndani ya sanduku. Faalqa Allahu ta'ala mahabbatahu fi qalbiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia mapenzi katika moyo wa huyu mama Asiya kumpenda Nabii Allah Musa. Na asili ya jina la Nabii Allah Musa hapa katika kidogo kufahamishana, hii Musa ni katika lugha ya kabila yao, manake ya huyu mama, kwa sababu alipofungua ile sanduku akamwona mtoto na kikwao mtoto aitwa Musa, akasema Musa manake kijana, ndio ikabaki Musa ila akhiri azaman. Kwa hivyo asili ya Musa ni katika lugha yao, manake ni mtoto. Na alipofungua wakaona mtoto akasema Musa, manake kijana, ikabaki hiyo hiyo Musa. Wallahu aalam. Lakini kiasi tarehe inavyoelezea ya kwamba Musa ni katika kabila yao na manake ni mtoto.
Falamma jaa Firaun, Firaun alipokuja, wara alghulama, akamwona huyu kijana, arada katlahu, akataka kumua, kwa sababu tayari ameshatoa oda kila atakapozaliwa kijana au wao, na ilikuwa ni mwaka wa kuua watoto. Akashangaa, mbona kuna kijana nyumbani kwangu na mwaka huu ndio wa kuchinjwa hawa? Tarikhi yasema watalaba dhabahina, Firaun sasa talaba dhabahina liyudhabihuhu, akataka kwa wale wenye kutinda wale wamtinde huyu kijana ambaye kwamba Nabii Allah Musa. Mama huyu akamuomba Firaun an yatrukahu, amwache Musa, laha, amwatie yeye. Kwa sababu gani? Tarehe asema liannaha, kwa kuwa huyu mama lam takun talidu, alikuwa hazai. Sasa akaona mimi sizai, leo tumemwokota mtoto, si afadhali abaki nyumbani awe kama mtoto wangu na mimi angalau na mtoto hapa ndani ya nyumba. Waqalat kama qassa alquranu alkarim, na mama akasema kama Qur'an inavyosimulia ya kwamba waqalat imra'atu fir'auna qurrata aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Mama Asia mke wa Firauni akamwambia Firauni ya kwamba huyu atakuwa ni kitulizo cha jicho letu, usimuue, huenda akatufaa ama tukafanya mtoto wetu. Faqala laha Firaunu, Firauni akamjibu huyu mama, ainu laki, atakuwa ni qurratu aini laki, atakuwa ni kitulizo cha jicho lako. Amma li fala hajata li fihi, mimi sina haja naye. Waqala ba'dhuhum, kuna baadhi ya wenye kuelezea kisa hiki wasema lau qala qurrata aini li, lau angesema Firauni sawa, atakuwa ni kipumbazi changu na ni kitulizo cha jicho langu, la hadahu Allahu bihi ila lislami kama hada Asia, Mwenyezi Mungu angemuongoza Firauni akakubali Uislamu kama vile Mwenyezi Mungu alivyomuongoza Asia. Walakin rafadha dhalika, Firauni alikataa hilo na akalitupa, hakuwa mwema. Walam yahtadi bal baqiya shaqiya, hakuongoka na alibaki shaqiya, ni mtu mbaya. Kwa hivyo khulasat alkalam ni kwamba Nabii Allah Musa baada ya kutupwa baharini, lile sanduku likatembea mpaka likafika katika vijakazi wakioga kwenye mto huku wakiteka maji, na vijakazi wakalibeba sanduku kama lilivyokuwa na wakalipeleka kwa bosi wao ambaye kwamba ni Mama Asia. Na Mama Asia Mwenyezi Mungu alimjalia, alipolifungua sanduku akaona ndani kuna kijana, fa alqa Allahu ta'ala mahabbatahu fi qalbiha, Mwenyezi Mungu akayatia mapenzi ya Nabii Allah Musa fi qalbiha, katika moyo wa Mama Asia, na akawa amempenda sana mpaka Firaun alipokuwa sasa ataka kumtinda alimwambia, samahani bana, mimi naomba huu kijana umwate na umsamehe, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Sasa hapo ndo tayari mikakati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaendelea ya kwamba Musa ataketi ndani ya nyumba ya Firauni, na huyu huyu ndiye ambaye kwamba Firauni anahadhari na yeye asije akamtoa katika ufalme, na atakuja amtoe katika ufalme. Yote tutajua mbele. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم، أحسنتم وجزاكم الله خيرا.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.